Nacho ni fimbo mkononi mwake. Fimbo hii mara ya kwanza imefanya miujiza kwa Farao. Mara ya kwanza akichunga, wakati Bwana amemtokea akamwambia iachie fimbo. Wakati ameachia fimbo ikawa nyoka, ikawa muujiza. Musa akataka kukimbia, Bwana akamwambia hapana, chukua, shika. Aliposhika ikarudi ikawa fimbo. Huu ni muujiza wa kwanza wa fimbo. Sasa kafimbo ka Musa kamebeba miujiza, lakini Musa hajajua fimbo aliyonayo ilipofanya miujiza. Amefika kwa Farao tena akaachia fimbo ikawa nyoka. Waganga wa Farao wakaachia pia nao zao, lakini Biblia inasema kwamba fimbo ya Musa ikameza zile fimbo zote. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa nataka ujifunze kitu hapa. Musa amefika kwa bahari ya Shamu, sasa wanalilia Mungu, tutavukaje? Tutaendaje? Hapa ndio mwisho. Kama wakati mwingine unapofika mwisho, kuna wakati unaweza fika mawazo yako ni hapa ndio mwisho, mpaka mwingine haoni njia, mpaka mwingine anaanza sasa kuwaza mawazo, lakini Mungu anaangalia ni nini ulicho nacho mkononi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kile ulicho nacho ni bora zaidi. Mwingine anaweza kusema oh, labda mimi maombi sijui, sijui kuomba, lakini mtoto wa Mungu, ngoja nikwambie, hata ukitamka neno moja kwa imani kuu, Mungu atafanya jambo ambalo utashindwa kuamini. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ndio hii tunakuja kwamba kumwamini Mungu. Unapokwisha kumwamini Mungu, sasa Mungu kuna kitu anafanya, anaondoa uoga, anaondoa fear kwa moyo wako sasa. Haleluya.
Amen.
Wakati watu wanakuwa juu kinyume na wewe, hauna tashwishi, unajua aliye pamoja nawe ni mkuu kuliko wao. Haleluya. Na hii ni thibitisho kwa maandiko. Unapoona pale asubuhi Gehazi, watu wanavamia Elisha katika ile nyumba walikuwa saa 11, Gehazi anafungua mlango aende nje. Anapokuja anapata jeshi la Washami limezingira nyumba yao, wamekuja na magari ya vita na mafarasi, wamezingira wanajeshi, kambi kubwa. Wanataka kumshika Elisha kwa sababu Mungu anamtumia kutoa habari ambazo mfalme ananena katika nyumba yake. Haleluya. Elisha alijua yule aliye ndani yake. Napotambua aliye ndani yako, haleluya, hatuambiwa habari kwamba hao wanasimama kinyume na wewe, hao wanakupangia mabaya. Unajua aliye ndani yako ni mkubwa kuliko wao. Uliyembeba ana nguvu, ana mamlaka makubwa, anakushindia. Hiyo ndio nataka nikufundisha asubuhi ya leo kwamba amini Mungu. Sasa Gehazi alipoona jeshi limezunguka nyumba yao, akafunga mlango, akarudi kwa nyumba, akaambia mkubwa wake, "E bwana wangu, leo tumekufa. Kwa nini? Tumezingirwa na jeshi, nyumba yetu yote iko chini ya ulinzi." Haleluya! Elisha alijua Mungu ninayemwamini. Bwana Yesu asifiwe. Hey, akamwambia hivi, walio pamoja na sisi ni wengi kuliko hao unaoona hapo nje. Biblia ikasema kwamba Elisha akaomba juu ya Gehazi, akaweka mikono akamwambia, Bwana mfungue macho aone. Alipomwombea wakiwa kwa nyumba, akaona jeshi kubwa Elisha akafungua mlango, akawaingia wale watu waliokuwa wamezingira nyumba yao, akauliza, mnataka nini? Kaambia kuna mtu hapa tunamtafuta, anaitwa Elisha, ndio tunatafuta. Na kumbe ni Elisha anaongea nao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Ukimwamini Mungu yote yanawezekana. Haleluya! Ngoja tufungue hilo andiko, Mithali, Proverbs, Mithali 3 mstari wa 5. Naomba aliyepata anaweza kutusomea Mithali 3. Mithali iko mbele ya Zaburi,
Mithali 3.
mstari wa 5 mpaka 6 inasemaje?
Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako.
Amen. Baba Mungu, asante kwa neno lako. Tunapoenda kulitafsiri tupate kibali machoni pako Bwana, katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Inasema kwamba mtumaini Bwana kwa moyo wako wote. Hizi ni habari za kumtumaini Bwana. Tumaini ni kimbilio, ni tumaini letu, ni msaada wetu. Siku moja Mungu alikuja kuokoa huyo mganga aliyekuja akaokoka. Wale mnaingia YouTube yangu mnaweza ona pale mganga aliyeokoka. Siku moja tumekutana na mganga, nilikuwa napiga photocopy machine, nilikuwa nayo ninapiga kwa duka. Jamaa akaja na vyeti kwenye bagi, kabagi hata hakana zipu, amekashika tu yeye mwenyewe ndo amekafunika, ameweka hapa. Akaanza kutoa dokumenti zake, nikaona zimeandikwa Dr. Seki sijui nani Dokta. Sasa dokta, nikaanza kuangalia huyu dokta, eti yeye ameruhusiwa, ni daktari, ametambuliwa, amepigwa cheti, kimepigwa muhuri. Nikasikia kwa moyo wangu nihojiana naye, nikamwambia wewe acha kutapeli watu. Kaniambia, unaniambiaje hapo? Unaniambiaje? Nikamwambia hata photocopy sasa sikupigii, hii ni utapeli mkubwa ulio nao, na nitamuomba Mungu hautafanya hii kazi. Hey, alipoona tu nimekuwa juu akasema, akaniambia unanijua, unanitisha, unanijua. Sasa acha tuonane mimi na wewe. Nikamwambia aliye pamoja na yangu ni mkuu kuliko wewe uliye naye. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia na hii kazi unaifanya Mabera, Mungu hataruhusu ifanye. Nikamwambia hivyo, jamaa akashika vyeti zake akaenda. Sasa imeenda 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 miaka, ndio yule siku moja anakuja hapa kanisani tena, anakuja tu anaitisha Asha kwamba niitie pasta, niitie mchungaji, nataka kuongea naye. Asha akamwambia hutaongea na mchungaji sasa hivi, ingia kwa ibada, baada ya ibada mtazungumza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa yule Mungu niliyesema analeta yule mtu niliyemwambia kwamba nina Mungu aliye na uwezo mkubwa, leo sasa anamleta katika mikono yetu. Haleluya! Jamaa akakuja, Asha akamleta mpaka kiti cha mbele akamkalisha. Tulikuwa tu katika ni jengo hili kweli, ni hili tulikuwa tumejenga halijaisha. Mganga akaletwa akakalishwa hapo mbele, akawekwa pa, akakaa hapo. Sasa wakati ninahubiri, anasikia kama anataka, anachomeka, anataka kuanguka, anashindwa, kama amenaswa na gamu kwa kiti. Mungu sasa anataka kuthibitisha yale maneno Semezeke juu ya mtu huyu leo, namleta kwa mikono yangu, shuhudie kwamba mimi ni mkuu kuliko hao. Sasa nikafanya huduma, nikahubiri, jamaa anataka kuamka. Sasa anatusimulia sasa hivi, baada tumemwombea, anataka amke aende, kitu kinamwambia kaa tu. Unajua anointing ya Mungu ikiwa na kusudi na mtu itakuokoa. Haleluya. Sasa jamaa akakaa, akakaa, akakaa. Nilipoanza kuombea watu wenye mahitaji, akasimama akasema, nasikia kwa moyo wangu ninachomeka, naomba mchungaji, naomba uniombee. Tukaanza kuachilia moto. Haleluya, tukaachilia moto kwa yule mganga. Nafikiri wale mlikuwa hapo mlishuhudia. Wangapi waliona kisa kile? Wenye walikuwa kwa ibada hii? Watu wapo, ninachosema ni cha kweli. Baada ya kumwombea, maana sasa Mungu wetu ni mkuu. Baada ya kumwombea tukafanya deliverance, tukamwombea hata viatu vikachomoka vikaenda huko, kumbe waganga hata soksi zimeliwa, zimetoboka, visigino vimetoboka. Sasa nashangaa huyu ndio dokta. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kumaliza tukamwambia Mungu amekufungua, amekuweka huru. Haleluya. Nikaambia watu kwamba chota maji umpeleke kwa bafu aoge, maana alikuwa amegaragara mwili wake sana chini. Sasa alipopelekwa kwa bafu, ikawa ni mara ya kwanza kuwe kunawishwa. Hata aliponao akaja, tukasema kwamba basi msaidie nawisha mikono awe. Sasa aliponao akasema, ni miaka tangu sijawahi kunawishwa mikono, lakini leo nimeona miujiza ya Mungu. Haleluya. Maana waganga kumbe hawanawishwi mikono, kwa kijiji hawanawishwi. Unaona Mungu alivyo. Sasa jamaa akaanza kutuhadisia kila alichokuwa amepanga siku hiyo kukifanya, ndio Mungu akamleta. Sasa tukiomba hapa nyumbani kwake kulikuwa na vitu vya uchawi ameweka kwa nyumba. Nilimshangaa Mungu. Haleluya. Wapendwa, Mungu uliye naye ni Mungu ambaye ana mamlaka na uwezo na nguvu zaidi. Haleluya. Sasa tulipokuwa tunakemea hapa nguvu za uchawi nyumbani kwao Kisii, tulipomaliza tukamsupport. Nakumbuka nikaongea na watu wangu wa kanisa, wakamwekea mafuta, akasema mimi ninaenda Jumapili na kusanya vitu vyote naleta kanisani. Haleluya. Alipofika nyumbani, Mungu ametangulia. Ndio maana mtu wakati mwingine mtu anakuambia niombee, hata kama yuko wapi, unapotuma nguvu za Mungu, hata kama ni Nairobi, nguvu zitafika pale. Haleluya. Mungu wetu anafanya, hata kama yuko Amerika, omba kwa ajili ya huyu mtu, Mungu atafanya. Sasa tulipoomba, jamaa ile kioo chake, vitu vyake vya uchawi, alipofika kwa nyumba akapata vimerushwa, vioo vimepasuka. Sasa Jumapili iliyokuja akabeba vitu akaleta hapa. Naamini ukienda kwa YouTube channel yangu utaona imeandikwa mganga aliyookoka. Leo mimi ninafurahi ninaposikia anaendelea vizuri. Sasa hivi yuko Kuria East. Hata leo walikuwa wamenialika niende kwa kanisa. Leo hii amepewa, ndio anaweza akafanya morning session service. Mimi ninaposikia hivyo nasema jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Aliwaambia kwamba nina mchungaji wangu aliyeniombea, nataka akuje hapa. Nilikuwa nimepewa mwaliko wa kwenda kule, lakini kwa sababu ya maombi ambayo tulikuwa nayo nikaahirisha. Hata nilipoahirisha, wewe pastor, si ungekuja, watu walikuwa wameandaa, walikuwa wametangaziwa wanaandaa wakuone. Nikasema wakati wa Mungu ukifika nitakuja. Lakini mimi changu cha kufurahia ni kusikia namhudumia Bwana. Nasema jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Sasa huyu ndio Mungu ambaye Tunamsema ni Mungu mkubwa, ukimwamini yote yanawezekana. Haleluya! Kuwa na imani ya fujo. Haleluya! Imani ya fujo, unaamini wakati unasema hii haiwezekani, wewe unasema positive inawezekana. Unasema kwamba hauwezi kufanya hivyo, unasema mimi nitafanya kwa jina la Yesu. Kama wapo walioanzisha wakashindwa, mimi nitaweza. Haleluya! Usisikilize mambo ya watu eti hautaweza, hauna. Una Mungu ambaye ni mkubwa ambao unamwamini. Nasema mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako. Kuna mambo mengine tunatakana kufanya zaidi ya akili zetu. Siku moja nilipojenga kwangu, sikutaka kuweka fence ya miti, maana nilikuwa naona wengine wanaweka fence ya miti, baada ya wakati mmoja miti inalegea inaanguka. Nikasema mimi nitaweka perimeter wall. Niliposema, mama akasema, hey, mwanangu, sasa hiyo utatoa wapi pesa uweke? Mimi nikasema, unajua watoto wa Mungu, unapotumia kinywa chako kupanga makubwa, Bwana atafanya hayo makubwa. Haleluya. Nikamwambia mama, mimi nitaweka wall. Mama akasema, mtoto wangu, twende namba 6. Mama akasema, mtoto wangu, Marasa, na una maneno. Sasa tena nimeweka katika imani tena, nafikiri wewe, nimeambia mama nitafanya. Haleluya. Nikaanza naleta vimatofali, mtu akanipa quotation ambayo haifiki, akaniambia hii perimeter wall utatumia sijui block tofali kiasi. Nikasoma tofali, unaleta yanaisha, wall haijaisha, lakini nina imani kwamba nitamaliza, maana Mungu ataniwezesha. Nikajenga. Nilipomaliza juu, nilipofika nimefunga linto, nikaambia mama, mimi sitaweka chupa kwa wall juu, nitaweka ile waya, wale mnafikiri wale mnajua zile waya za kukoi, si mnazijua? Inaitwa kile reza, hiyo waya reza, hiyo ukiishika reza. Nikamwambia mama, hii ndio nitaweka. Sasa siku hiyo nimetoka, nilipata jirani analima hapo, nikachukua simu, nikachukua tu simu mwenyewe na sipigii mtu, naambia halo, kuweka waya hii perimeter wall yote ni shilingi ngapi? Ehe, oh sawa, nataka kujipange uje kuweka. Na wakati huu ninaongea tu jirani asikie, sitaweka chupa, nitaweka nini? Unaona imani vile ilivyo. Ndio maana naambia mtu, hata kama haujajenga, wewe leta mawe mwaga kwa plot, mwambie Mungu, sitajenga nyumba ya miti, nitajenga permanent. Haleluya. Wewe unaweza kosa kuamini hiyo, lakini inawezekana kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Haleluya. Ndio maana nasema usitegemee akili zako. Usitegemee akili zako, maana zinaweza zikakwambia hapa hautavuka hapa, hautaweza hapa, lakini mtegemee Mungu. Namba 6 nilisema technician, tupe na mstari wa 6. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sasa tena nikaanza kusema, nimesema kwa simu nitaweka waya hiyo leza waya. Wale waone tena chupa. Lakini imani niliyoisema, nikauliza jamaa mmoja alikuwa ni jirani na yeye ameweka waya, nikamuuliza wale mafundi walikuwekea waya, si unipe namba yao? Akanipa. Nikaongea nao, ngoja uone kile Mungu alifanya. Kaambia halo, nataka mniwekee waya. Wakati huo ninaongea hata mfukoni hakuna hata shilingi 10. Lakini sasa ninamwamini Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wewe wakaniambia, wewe hata kama huna zote tutakuja tuona tumeelewana. Si wewe ni mchungaji Marasian, tunakuijua, tutakuja tutafanya kazi, baadaye utatulipa pole pole. Nikasema jina la Bwana libarikiwe. Haleluya.
Tegemee Mungu. Haleluya. Labda kuna sehemu kwa maisha yako ambayo unaona kumwamini Mungu ni ngumu, ama hapa kweli, hapa nikiamini Mungu, Mungu atafanya kweli. Nataka nikutie moyo kwamba Mungu atafanya kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Haleluya. Sasa wana wa Israeli walipofika kwa bahari ya Shamu, hakuna njia, nyuma wanafuatiwa na Farao. Mungu akamuuliza Musa, ni nini ulicho nacho mkononi? Haleluya. Mara nyingi Mungu anataka kutupigania, anataka kuona ni nini ulicho nacho. Hicho ulicho nacho ndicho Mungu anataka akiwezeshe kifanye makubwa. Musa akasema, nina fimbo Bwana. Kafimbo kamefanya miujiza, kametoka toka, hajui hakaliko na ndio kanaenda kufanya miujiza, ndio kanaenda kupasua bahari ya Shamu, haka nakoona hakafai, haka ndio kanaenda kufanya miujiza. Haleluya. Mara nyingi Mungu anataka aone. Naweza mwambia Mungu, unajua tusiweke Mungu kwa majaribu. Kwa mfano, wewe umekaa tu kwa nyumba unasema Bwana, Bwana nisaidie, nile leo, nile gusa mtu Mungu, nile au usimweke Mungu kwa majaribu. Bwana Yesu asifiwe. Fanya kazi. Kama unataka muujiza utokee, fanya kazi, muujiza utatokea kwa kazi yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni nyanya unauza uza, amini Mungu. Siseme tuache zile imani na kusema kwamba acha tu nikae jamani, acha niombe Mungu muujiza utokee kama ninaweza. Utasubiri. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza lala njaa, ile kazi unayoifanya hiyo ndio Mungu anainua sasa. Haleluya. Watu wengine wanaamini Mungu kwa mambo ama kwa hali fulani, lakini kwa vitu vingine hawezi kuamini Mungu. Kwa mfano, kwa kazi zetu, mtu haamini kwamba Mungu anaweza linda kazi yangu, haamini. Ndio maana wengi wanapoanzisha biashara zao wanaenda wanatafuta msaada, wanatafuta walete watu, walete vitu vingi wachimbie kwa kazi zao, madawa waweke. Hiyo anafikiri kwamba huo ndio ulinzi, lakini damu ya Yesu ni ulinzi zaidi. Haleluya! Damu ya Yesu ni uweza zaidi. Ndio maana unapata hapa Wakristo, ng'ombe amezaa, amenunua ng'ombe, anamfungia kijiti shingoni, lakini si washirika wa humu. Tembea vijijini, wana ng'ombe imefungiwa kijiti shingoni. Ukimuuliza nini, nasema hii ni ya kuleta maziwa. Kijiti ilete maziwa. Ndio maana wengine hata mnapokamua lazima uswete kupata maziwa, lazima ng'ombe kurushe msenge, maana hii si baraka za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Uone ng'ombe iko taji tajiri chao taji. Bwana Yesu asifiwe. Hii si baraka, lakini kile Mungu amekupa unaamini, unakamua ng'ombe hata pasipo kufunga miguu, maana ni Bwana ameruhusu upokee sasa. Haleluya. Mwingine analima shamba, anapanda kitu kiredi katikati, unaijua inaitwa girigiri. Sasa huamini Mungu. Ili shamba watu wanaweza liona na macho mabaya, unaweka kirigiri na ni Mkristo tu. Wengine wanasema haleluya sana, haleluya. Mungu hawezi linda hilo shamba. Ndio hilo nimekuja na somo siku ya leo nikwambie uamini Mungu. Haleluya! Mali zetu Mungu ndio analinda. Zaburi anasema akeshaye afanya kazi bure Bwana asipolinda. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akilinda ni baraka kuu, lakini wewe ukilinda unafanya kazi bure. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikupe pointi nyingine. Inasema hapo kwa Kiswahili inasema complete surrender. Eti complete surrender. Unasemaje hiyo? Tunawekaje kwa Kiswahili? Complete, ujitolee kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wakati una Mungu, ndio maana wakati mwingine unapita, hata watu wengine wanajikwepa msikutane nao, maana wanajua Mungu uliyebeba, ukikutana na wao vitu zao zitaharibika. Unakutana anakimbia, anapita kando, unajua nguvu ziko ndani yako. Haleluya! Wakati umebeba Mungu, ninapenda Mungu sana, napenda Mungu hata wainuke namna gani. Unajua wakati wanadamu wanainuka juu yako, ndivyo Mungu anakuinua juu zaidi. Haleluya! Wakati wanakusemea maneno ya kukuvunja moyo, ndio Mungu analeta maneno ya kukuinua zaidi ya mawazo yao. Mungu ndivyo alivyo. Wakati wanakusema wa kuvunja moyo, Mungu anasema mwanangu, songa mbele, mimi ndo niko na wewe. Haleluya! Kwa hivyo mtegemee Mungu, mwamini Mungu. Nasema kwamba ni hatari kutegemea mawazo yako, kutegemea mawazo yako mwenyewe. Usitegemee mawazo, yanaweza kukufikisha uone kwamba mara nyingi unamwambia Mungu, Bwana nakutegemea. Sasa wakati tumemwamini Mungu, Bwana anachofanya anaondoa uoga ndani yetu, anakupa uwezo wa kukutana kama ni adui, mtakabiliana. Kama umeishi katikati ya wachawi, hautaogopa wachawi, wao watahama, watakuacha wewe, utaishi. Bwana Yesu asifiwe. Usihame eti huu mtaa nimeishi, wachawi wamenizunguka. Uko na Mungu aliye na uwezo kuliko wao. Haleluya! Wao ndio wahame wakuacha. Utahame kwa sababu hawa ni wachawi. Hayo ni mawazo yako. Uko na Mungu ambaye ni kwa sababu hujamwamini Mungu. Wengine wamehama nyumbani, wamekuja naishi hapa, wanasema kule nyumbani kuna wachawi wamesimama kinyume. Haujajua uko na mchawi wa wachawi, Simba wa kabila la Yuda ambaye amesimama na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka sasa uanze kujenga imani. Biblia inasema hivi, nitakupa uwezo na mamlaka kumiliki pale utakapoishi. Nimekupa uwezo kumiliki maeneo hayo. Haleluya! Kama kuna mteule, kama kuna mtu, unajua unaweza ukaishi sehemu watu wabarikiwe, maana Mungu uliye naye unapomuita maeneo hayo lazima aachilie baraka. Haleluya! Unaweza ukaishi sehemu watu wakabarikiwa, maana kuna kitu Mungu ameinvest hapo, na investment ya Mungu si kama ya wanadamu. Bwana asifiwe, haleluya. Kwa hiyo unamwamini Mungu sasa, haleluya. Unaamini Mungu sasa, haleluya. Na sasa kama unamwamini Mungu, kwa nini usimwamini kwa hayo mengine? Haleluya. Anaweza. He is able, anaweza, atakushindia, atakupigania.
Wewe akili zako mwambie Bwana Mungu, siwezi, siwezi Bwana, nisaidie. Ni wewe tu Bwana uniongoze, ni wewe tu Bwana usimame nao. Mungu atasimama, Mungu atatuwezesha, Mungu atatusaidia. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Nataka sasa uanze kuweka imani ya fujo. Nataka sasa uanze kutabiri maneno makubwa katika maisha yako. Weka plani zako 2025, weka mambo makubwa sasa. Haleluya. Weka makubwa. Mwambie Mungu 2025, Mungu, anza kupanga vitu, anza kuweka diary, nunua diary sasa. Sasa hivi hata diary zinazotoka sio 2024, inanunuliwa 2025. Watu wameshavuka na maono kwenda 2025. Kile ambacho hukufanya mwaka huu 2025 ufanye kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Na kilio ulicholia Bwana akujengee. Nani anasema Mhubiri 3, kila jambo na wakati wake, wakati wa kulia, wakati wa kucheka huko sasa. Haleluya. Wakati wa kutawanya na wakati wa kukusanya. Ndivyo anaposema Mhubiri 3 kuanzia. Ngoja niende huko watu wasije waseme Mhubiri iko mbele ya Mithali. Mungu anisaidie sasa, naenda kumaliza. Mhubiri 3 mstari wa kwanza. Mhubiri kwa kizungu inaitwa Ecclesiastes. Kizungu na sio lugha yetu. Inasema hivi, kila jambo kuna majira yake na wakati wa kila kusudi chini ya mbingu, wakati wa kuzaliwa, wakati wa kufa, wakati wa kupanda, wakati wa kung'oa kilichopandwa. Asubuhi nilipokuwa tukiomba hapa saa 10 za usiku, kuna vitu nilimwambia Mungu, nasema kwamba Mungu, kuna watu wengine vitu vimepandwa kwao, na Mungu utusaidie. Biblia inasema kwamba kila pando ambalo Bwana hakulipanda kwako sharti ling'olewe. Bwana Yesu asifiwe. Mapando ambayo adui alipanda, mapando ambayo wachawi wamepanda juu kinyume na maisha yako. Yawezekana nasema na mtu yuko kwa ibada hii, kuna vitu walivipanda, kuna vitu waliweka kwa mitungi yao, wakakoroga, wakasema itakuwa hivyo. Lakini Bwana tunaenda kumwamini leo abadilishe yale mawazo yao, abadilishe lile walisema haliwezekani, liwezekane katika jina la Yesu. Mapando ya magonjwa, mapando ya umasikini, mapando ya magonjwa yakang'olewe katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kuna watu wanafurahia watoto wako wateseke, wao ni furaha kwa maisha yao, watoto wako wateseke, maana wakikutafuta wasikupate, watazunguka kwa watoto wako. Lakini Mungu wetu aliye na nguvu na mamlaka yote aachilie ulinzi kwa familia zetu, aachilie ulinzi kwa watoto wetu, aachilie kuta ya shaba kwa watoto wetu, asimame na familia zetu, wale waliokula viapo kwa ajili ya watoto wetu, mambo yakabadilike. Leo tunaenda kuharibu, leo uchawi wao unaenda kupasuka, leo mitungi yao inaenda kupasuka katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Utaanza kusikia watu wanakuja wanakwambia, hayo ni maombi gani mliomba leo? Maana wanaenda kukosa amani kwa nyumba zao. Bwana Yesu asifiwe. Mimi na imani yangu kuna amani inaenda kuvurugika katika familia zao.
Bwana anakuvusha sasa. Haleluya! Bwana anasogeza watoto wako. Wakija kukuuliza ni maombi gani, mimi Jumapili utapata ushuhuda hapo, utajua kuna kitu katika spiritual realm. Mpaka waje kukuuliza ni maombi gani yale. Ukisikia mtu anakuuliza ni maombi gani yale mliomba, usimjibu. Huyo ndio adui yako, maana sasa kazi zake zimeharibika. Uko ready? Bwana Yesu apewe sifa. Tusimame kwa miguu yetu.